Hauwezi amini ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Watu kitambo walikuwa nadhani kwamba Burna Boy pengine ndiye angekuwa ni msanii mkubwa Afrika, labda Wizkid, labda akina Burna Boy na wengineo, lakini ukubwa wa msanii hujulikana na fact ambayo ni subscribers pamoja na views ambayo msanii huyo hupata kwenye nyimbo zake. So Diamond Platnumz amewashangaza wengi sana akiwa ndiyo msanii wa kwanza Afrika pamoja na East Africa kufikisha subscribers zaidi ya milioni 9. So sasa hivi ako na milioni 9.2, anafuatwa na Rayvanny Chui ambaye ni msanii bado wa Diamond Platnumz, hata kama alitoka WCB, hiyo subscribers ametoka nao WCB. So Rayvanny ako na subscribers milioni 5.18. Anafuatwa na Burna Boy ambaye ako na subscribers milioni 4.9. Anafuatwa na Harmonize ambaye ako na subscribers milioni 4.65. Anafuatwa na Davido ambaye ako na subscribers milioni 4. Anafuatwa na Wizkid ambaye ako na subscribers milioni 3. Hao ndio wasanii wa kiume ambao wako na subscribers wengi sana hapa Afrika. So watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Burna Boy ndio king wa Afrika, sijui Wizkid ndio king wa Afrika, sijui Davido mara nini nini, lakini tunaenda na fact kwamba Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa hapa Afrika nzima. Kuna maoni gani? Unaweza tuachie kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa.